Dege la kijani.
Bado sijakuelewa. Kodi yako bado nimeshindwa kuifungua.
Mzee, dege la kijani. Dege kubwa. Yaani nchini dege hilo hilo. Chekeche.
Mambo ya Dodoma.
Chekeche Dodoma mzee.
Chekeche. Watu washafanya yao. Washatoa thank you.
Chekeche limepita.
Tena la nguvu.
Halina msamaria mwema.
Halijaacha watu salama.
Safari hii China. Kwanza ndugu yangu nikwambie, kama itakuwa ndio mwenendo huu wa CCM, bwana dege lao litakuwa litakaa vizuri sana juu pale.
Ndio.
Yaani likipaa. Mimi naamini litakaa vizuri.
Sasa.
Kama ndo kumtoa, kumchekecha. Big dog. Big dog. Mzee wa Bumbwilu. Bumbui ile.
Bumbuli mzee Makamba huyo.
Bumbuli. Januari mzee.
Naye hayumo.
Hajatoboa.
Unajua sijaingia kwenye mitandao, unajua si unajua tena shughuli zetu hizi.
Hajatoboa chekeche mzee.
Bwana we. Kashindwa kushikilia bomba vijana wameshindwa.
Kashike.
Kachomoka kwenye chekeche.
Kachomoka. Vijana wametikiza, sijui mabausa gani wale mzee. Wametumia nguvu.
Ligogo kama ile mpaka kulidondosha sio mchezo.
So masiala. Mimi nimeshangaa nikaona hii na huyu na huyu na hii kachekechwa.
Na huyu. Lakini hiyo safi unajua kwa sababu gani? Inaondoa ile dhana kwamba bana kuna kubebana nini, kwa sababu unapomzungumzia Makamba sio mtu mdogo.
Makamba.
Labda kama kuna mambo, kuna ahadi nyingine umemwahidi, lakini kama wamechekecha kweli wamechekecha. Maana sijapita kwenye mitandao. Kwa hiyo hayumo kwenye mchujo kwenye ile
Katemwa hayupo. Yaani ile mchekecho wa kwanza tu hayuko hata kwenye ile sita bora hayupo.
Wameamua CCM.
Umeona ameamua?
Wameamua.
Maamuzi haya unafikiri kwamba
Maamuzi magumu. Ukisikia maamuzi magumu ndio haya, kwa sababu namjua Makamba. Kipindi cha sijajua awamu gani kwenye kugombea urais,
hata wameamagu
kuna kipindi aligombea urais, aliingia kwenye tatu bora.
kwenye urais
Sasa mtu mdogo huyu. Yaani unapomzungumzia Makamba ni kada yule, yani yule kada wa karibu kabisa. Yani kama ni train kapanda basi yeye anaka kwenye ile
ile first class.
First class ile. Ndio kama hivyo mfano wake kwenye CCM.
First class.
Sasa kama mpaka wazee wamemtema, kuna shughuli.
Wazee wamemtema na wamemtema kwenye awamu ya kwenye mchakato wa kwanza kabisa.
Kwanza kabisa, maana afadhali angeenda kutemwa na wajumbe wangekuwa lakini maana yake wazee wenzie.
Mwanzo. Maana yake wazee unajua sasa hivi sio kijana.
Kwa sababu wamekaa kwenye kikao kile cha ngazi ya juu kabisa, ndio walomtema, maana yake wazee wenzie.
Ni wazee wenzie. Umeona?
Yaani hiyo usimwangalie nyani usoni hiyo.
Kuna.
Unamchinja hiyo, ukimwangalia utaona aibu.
Unafikiri hii inatoa taswira gani kwa CCM, yani kwamba wako serious sana kwenye kuingia kwenye uchaguzi huu au wanataka hii ndo clean up?
Taswira ziko nyingi. Unajua hayo mambo yao ya ndani. Lakini kwa sisi wenye tuliosoma Cuba, umeona kwenye D, unajua inawezekana kukawa na kausaliti kwa mbali.
D.
Kwa sababu
CCM ina maana mle ndani wamemsaliti au kuna usaliti gani unaozungumzia wewe?
wanaweza taka msaliti rahisi tu.
Nishakuelewa. Hapo sasa nishaelewa.
Umeelewa?
Kwa mbali.
Kwa mbali kunaweza kukaa na harufu ya kausaliti. Kwamba huyu hapana.
Tunakoenda kule.
Tunakoenda huko atatusumbua. Tumalizane naye huku. Kwa sababu gani kwambia?
Ngoja tulia kwanza chezi. Tumalizane naye hapa hapa.
Huku huku mapema atatusumbua mbele.
Kule tunakoenda kule na watu wana, je, unafikiri kwamba hii ni saini kwamba watu wanamjua kwamba Makamba labda ana makando kando, kwa hiyo hawataki watu wenye makando kando.
Atatusumbua.
Wameona?
Unajua kuna kipindi kelele zilikuwa nyingi sana. Hasa kipindi kile alipokuwa TANESCO.
Kelele zilikuwa nyingi.
Kipindi cha TANESCO ndio.
Kumbuka aliwahi kuwa waziri yule.
Wa nishati.
Mpaka msemo wa Magufuli mama akamtumbua. Kelele zilikuwa nyingi sana. Sasa inawezekana unajua sasa ukitoka kwenye system watu ndio wanakupekua sasa.
Ndio.
Ndio wanaona sasa zile makando kando
Yale makando kando yale. Kumbe hapa palikuwa pana.
kuna shida. Umeona? Sasa ukichanganya na kelele za watu, nasema kelele zilikuwa nyingi. Umeona? Alafu na inawezekana akasikilizia huko kwenye jimbo lake.
Sawa.
Kuna maneno akasema bwana mkimleta huyu bora tuweke jiwe.
Bumbuli. Kuna.
Kwa mfano sisi kule nakokaa, bahati nzuri majimbo yamegawanya, lakini kuna yule mtu wetu yule tulisema kabisa bora liwe CCM alete jiwe tutalichagua sisi huyu. Umeona?
Imagine watu
Wengine wakichaguliwa wanapotea kabisa, waonekani. Alafu zinatokea shida, hujui hata kumlilia. Yeye akija kwa kuwa kapewa shangingi lile, anafunga vioo tena anaweka tinted.
hayupo. Wale wananchi waliomchagua wasimuone.
Wasimuone. Sasa CCM wanaangalia kwa sababu nao wanasikiliza. Umeona? Hii ailisha basi sisi tuwasogeza mbele nini?
Hii wanasikilizia.
Jamani huku Kinondoni wanasemaje? Huku bwana huku Bumbuli wanasemaje?
Bumbuli anasemaje bwana nyie?
Bwana kasahau sana bwana, anajiamini sana.
Makamba.
Kwa huyu maarufu huyu tukimuingiza kwenye chekeche hivi atawazidi wenzie. Huyu tumweke pembeni ili tupate cream nzuri hapa.
Mapema. Kwenye inawezekana.
Yote yanawezekana, maana hatujui. Umeona? Umeona? Au inawezekana ndo nguvu kubwa ya kisiasa watu wanakupunguza.
Sawa sawa. Ukiwa na nguvu kubwa ya kisiasa.
Kwamba unaweza ukaharibu mipango.
Sawa sawa.
Umeona? Watu wana
Sasa hii ni kwa sababu maana kumekuwa na makelele mengi sana kwamba CCM kuhusu swala la katiba, haifuati katiba. Kuna wengine ambao wamekuwa wanazungumza sana kuhusu swala la hafuati katiba, au ndio hii ndio wameamua kuliweka sawa hili jambo.
Hapana, mimi naona sio sababu. Na unajua watu wanazungumza CCM CCM. Kwanza mimi nasema CCM wasione shida kusemwa. Hili nalisema wazi kabisa.
Sawa sawa.
Hata mimi wakikosea nitasema. Na kwa nini nasema? Ndio chama tunachokitegemea,
Ndo kimeikomboa nchi.
ndio kimeikomboa nchi. Kwa hiyo tunapoona kinaenda pembeni, sisi tunaingia hofu wananchi. Sasa kama CCM itaenda pembeni, nani ataongoza nchi hii?
Haiwezekani. Lazima usemwe. Yaani wewe babangu, mamangu.
Tumpe TLP nchi hii?
TLP.
Toka ukombozi, hiki chama ndio kimetukomboa, ndio kimetuletea amani, ndio kinatuletea utulivu.
Ni kweli.
Tukiona mambo hayaendi sawa pale, sisi wananchi tunaingia hofu kuliko wao viongozi.
Ni kweli.
Wao wana pesa, wanaweza kikinuka, wanapanda ndege, wanaenda uhamishoni wapi. Sasa mimi na wewe tunaenda wapi?
Of course lazima
Ndio maana sasa wakati mwingine CCM tunawaambia, jamani, sisi tukisema msituchukulie vibaya, sisi tuna hofu kuliko nyinyi viongozi.
ni kweli. Bana mko tulie. Unajua china dogo. Mimi nakwambia nini? Nikwambie nini? Mimi nimekulia, yani walionikuza mimi kwenye siasa ni wabobevu.
Sawa sawa.
Sisi tuliona tu mambo gani nyie wazee, sisi tukaamua kwenda tu yani kuzamia.
Kutafuta maisha.
Lakini hilo nalosema hilo ndio kitu ambacho key ya maisha yetu. Na unaona kabisa
Nakumbuka nani baba wa taifa Mwalimu Nyerere, ambaye mimi nasema ndio mwenye chama chake, ndio mwanzilishi.
Kabisa.
Umeona? Maana ukikataa kama Nyerere hajaanzisha CCM utakuwa na matatizo yako binafsi.
Nyerere na mzee wetu Karume.
Umeona? Na mimi nasema CCM kama watafuata mwongozo wa Nyerere, yani mpaka vitukuu vyetu vitakuwa CCM. Nyerere ameacha misingi mizuri kabisa kwenye CCM.
Sawa.
Labda waivuruge wenyewe. Nakumbuka kuna hotuba yake moja alisema, bwana, Chama legelege kinazaa serikali legelege.
Legelege.
Kwa mimi
Na nimesikia hiyo hotuba.
niliposikia gogo limedondoshwa kule Bumbuli, nikasema sasa chama kinajiimarisha.
Yale yale aliyosema Nyerere.
Kwamba mkileta ulegelege kwenye chama huko, hata kwenye serikali mtaleta legelege. Kwa nini? Maana wabunge wenyewe ndio mawaziri hao. Umeona? Sasa umewaingiza watu legelege, umewaingiza watu wapiga dili. Rais anataka kuweka mkeka wake pale. Akimtaja fulani anaona ana makando kando kibao. Akimtaja fulani anaona makando kando kibao. Akimtaja fulani anaona mwanamuziki hafai kwa waziri. Akimtaja fulani
Anajua huyu mbetishaji.
Mwisho akimchagua mtu nyinyi huku tena mnageuka.
Umetuchagulia nani tena huyu?
Mpiga dili huyo, muuza madawa huyo.
Unaona?
Mbona? Kwa sasa wanachokifanya CCM ni kitu kizuri.
Sawa sawa.
Chekecho lile linapita.
Kama nakuelewa vile.
Alafu sasa haya sisi tushafanya yetu. Nyinyi wananchi ndio mnawajua watu na waleteeni. Sasa hapa sisi tumeletewa.
Sawa.
Tusije baadaye tukasema oh, hatuna mtetezi, hatuna nini.
Tumeletewa kwamba watu sahihi.
Viongozi wa CCM washatimiza wajibu wao. Sehemu nyingine wamepeleka 6, sehemu nyingine 7, sehemu nyingine haya hao. Mtakaotuchagulia ndio atakuwa atagombea kwa tiketi ya CCM.
Sawa sawa.
Umeona?
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo sasa baadaye mimi sitegemei kusikia mtu tena anasema oh, mbunge wetu bana haonekani nini. Nafasi ni hii.
Mchague mtu na
Mchague. Mimi nasema wajumbe wa CCM wawe na hofu ya Mungu. Tuna matatizo mengi kwenye nchi hii. Umeona? Tuna matatizo kwenye mahospitali, tuna matatizo kwenye mahakama, tuna matatizo kila sehemu.
Kabisa.
Wa kutuokoa sisi ni wasemaji wetu. Kwa hela chukua, mimi nasema hela chukua, si anakuletea na wewe una njaa, Lakini nani waukae mzee Jakaya ana msemo wake anasema akili za kuambiwa changanya na zako.
Chukua hela. Tuongee na chako.
Mtu anakupa hela anataka umpe uongozi, wewe nayo si una akili? Kwamba huyu mimi ananipa hela, baadaye itakuwaje? Si umenielewa?
Anaweza kusema bana nilikupa hela lakini
Mimi niliwahi kuwa katibu wa vijana wa CCM. Umeona? Kule ninakoishi kwetu kule, kabla sijahama, kabla kuwa na mji wangu. Umeona? Walikuwa watu wawili wanachuana. Kulikuwa wote marehemu Ditopile na Rupia. Rupia alikuwa katibu mkuu ofisi ya rais, Ditopile alikuwa mkuu wa mkoa. Umeona? Ditopile aishagombea akatuzingua, tukampiga chini, tukamchagua Rupia. Rupia bwana, tumemaliza kumchagua yule bwana anaishi sijui Masaki sijui wapi, atakuja kule sasa hataki. Uchaguzi ulivyokuja mwingine, wale wote wakaja. Watu wakasema kumbe nyinyi mnatukumbuka kipindi cha uchaguzi tu, sasa subiri na sisi tuwaonyeshe kazi.
Ngoja tuwanyooshe. Ile inaitwa mnyosho.
Tukamtafuta mtu mmoja naye wote marehemu bwana wakombelea haki, Makongoro Mahanga. Makongoro Mahanga sio alikuwa mwandishi wa barabara tu, sio mkagua kagua mabarabara tu, alikuwa hana chochote. Tukamwambia wewe ndio mbunge wetu.
From nowhere, wananchi wenyewe ndio mmesema hivyo.
Tumemwambia wewe ndio mbunge wetu. Kina Rupia walikuwa wanaleta hela tunaweka mfukoni, Dito analeta hela tunaweka mfukoni. Tukamwambia Mahanga wewe ndio, wala usiwe wewe, piga piga kampeni tu. Kweli alishinda.
Wananchi wamechagua.
Wananchi wamechagua. Na kweli tulikuwa tunamwendea, tukiwa na shida tunamwendea, kwenye misiba tuko naye, kama sio mbunge vile.
I see.
Umeona? Kwa sababu unajua kutekeleza kwa mfano barabara nini, hiyo ni mipango ya serikali. Mbunge kazi yake kusema.
Ni kweli. Lazima sawa wasemee wananchi.
Lakini ule ukaribu ule, onyesha basi hata ukaribu, jamani, nimeomba pesa ya barabara hii lakini nimenyimwa na serikali. Sisi tutalia na serikali kwamba imetunyima barabara, lakini mbunge wetu kafanya nini? Kaongea.
Sawa sawa.
Sasa wewe unachaguliwa ubunge, kuna mbunge mmoja nikasema Dodoma Manati angekuwa anafika ningempiga na manati.
Manati angekuwa anafika Dodoma unajua tu.
Kasimama mimi nikiwa natoa hoja gani? Eti wenza wa rais nao walipwe mshahara, eti mke wa rais
Alipo mshahara.
yani alipo mafao mumewe akifariki. Hivi mke wa rais ana shida?
Ana shida gani?
Basi huyo rais atakuwa mtu wa ajabu.
Baada ya kuwazungumzia wananchi wako
Wananchi wako walikuchagua, anatetea wenza wa rais nao walipwe mishahara. Nikasema aisema Manati ingefika ningemtandika Manati nimzibue kichwa labda kichwa.
Huyo ni mtu ni chawa wa namna gani? Sasa mwenezi anasema kwamba nyie mliochekechwa subirini, kuna nafasi zingine mtapewa, nyamazeni kimya.
Maneno ya siasa.
Anasema tulieni. Anakuambia tulia.
Wewe bwana wewe, akili zako kwambia changanya na zako.
Tulie tu, kwani kitu gani?
Sawa. Nafasi zenyewe ziko ngapi mpaka ukumbuke? Na waliokuwepo wanafanya kazi gani?
Nafasi gani tena?
Kuna wakuu wa mikoa wanachapa kazi kama wana akili nzuri walioteuliwa sasa hivi. Mama mtoe mtu mzuri kwa sababu wewe umekosa ubunge kwa uzembe wako.
Hapo sasa yani ina maana kwa mfano kama January, yani atoke kwenye madaraka aliyokuwa yuko naye aje kuwa mkuu wa mkoa Au
Mkoa. Haingia akilini.
Kwanza nadhani CCM wanataka vichwa viingie.
Pale kwanza nisikia?
au
Pale kwanza unajua wazee lazima tukubali wazee wako wengi sisi. Umeona? Na nimeangalia hata ile wazee wengi wamechekechwa chekechwa. Umeona wale Sendeka yule wa wapi yule naona naye kachekechwa. Umeona?
Wazee wengi wamechekechwa.
Sasa hivi vijana nao wamesoma, wanataka madaraka, wanataka kuonyesha nao maendeleo kwenye nchi yao. Sasa wewe unapong'ang'ania wazee, umeona? Watu wamesoma, wanaweza wakafikiria chama kingine mbadala kwamba CCM sasa kumbe nani yao mipango yao wazee tu wazee, hebu tutafute chama na sisi cha kufanya nini na sisi tuonyeshe uwezo wetu. Mchuano ukawa mkali sana. Lakini sasa hivi wanavyofanya CCM vizuri, umeona kwamba tuchanganye kidogo wazee vijana nini,
na vijana, vijana wa kidogo wawe na asilimia.
Kwa hiyo vijana sasa wanakuwa nao wanahamasika pa kumbe hiki chama kinafanya nini, kinatujali, umeona,
Sio kutujali tena,
kinatuthamini, umeona, mawazo yetu.
kinachukua mawazo yetu
Ndio hapo nikasemaje, Nyerere mwenyewe alishawahi kusema kwamba chama kikiwa legelege, na nawakumbusha CCM, chama kikiwa legelege, huku serikali naye itakuwa legelege.
Sawa sawa.
Umeona? Haya mambo ya ovyo ovyo tunayoona serikalini yataendelea kuwepo kwa sababu tumechagua watu legelege. Umeona? Nyerere naye na msemo wake mwingine anasema hivi, sawa, msipuuze maneno ya Ya wananchi.
wananchi.
Kwa hiyo nawakumbusha CCM, yule mzee yule ana hekima sana.
Wasipuuze.
Wasipuuze.
Wasipuuze kabisa.
Umeona? Pamoja na chaguzi zao, lakini wasikilize kwa wazee, wananchi wanasema nini.
Wanasemaje?
Umeona? Kwa sababu nina uhakika kuna watu kwenye hawa waliobaki kwenye sijui sita bora hata tu bora nini, watatumia pesa.
Kabisa.
Umeona? Yaani inawezekana tukampata mtu mzuri kabisa ambaye akatuletea maendeleo, akawa mtetezi mzuri wa wananchi, akashindwa kwa sababu ya pesa.
mchapakazi mzuri, Kwa sababu hana kipato, akashindwa.
Kwa hiyo sasa kule juu nao wasikilize wananchi.
Wanasemaje?
Wanasemaje? Jamani Kinondoni wananchi wanasemaje? Bana huyu bana huyu.
Tabora au Kigoma wananchi wanasemaje?
Wanasemaje? Kwa hiyo wanajua kabisa hata kama Kinondoni akija huyu wanaomzungumza wananchi, hatuna shida. Lakini huyu asipokuja akimleta mtu mwingine tofauti na huyu, piga panga. Umeona?
Kutoka kwenye
Hapo sasa uchaguzi utakuwa sio mgumu kwa CCM.
Sawa sawa sawa.
Lakini akitaka kufurahishana, huyu mwenzetu,
Hiyo kukumbatiana,
ile kukumbatiana, hujui uko no reform no election, Wanakuja na staili gani?
No election. Sawa sawa.
Saa hizi unaweza ukaona kama wapole nini nini, kumbe wenzao wanakusanya data. Wanakusanya data. Mwisho wa siku kwenye kusimama kwenye kugombea ubunge, mbunge wenu ana mikando kando kibao, watu wanambomoa tu. Wanambomoa tu. Wanambomoa tu.
Kwa mtakuwa
Wananchi sasa hivi wameelimika.
Wanajua kwamba huyu,
Kwani huyu wa CCM tumempa sikaenda kupiga nani tu, kwani tukimpa upinzani kuna shida gani? Mwache tumpe naye akale. Ndio mshapoteza kiti.
Ndio mmeshapoteza sehemu hiyo.
Lakini mkimchagua mtu ambao watu wanamzungumza, pale mchuano unakuwa mkali.
Watu wanamzungumza na hana makando kando, iko clean.
Na hana makando kando.
Mikono yake iko misafi.
Miko misafi.
Mikono misafi.
Na mimi najua serikali wakiamua hivyo CCM wanaweza, kwa sababu wana mkono mrefu.
Sawa sawa.
Umeona?
Kigoma tumalizie tu. Huyu mshikaji wetu Baba Levo kapita bwana.
Yule lazima apite. Kwa porojo zile unamwachaje? Na kule atashinda. Umeona?
Baba Levo hapo mimi simuelewi. Mimi simuelewi, yani waga anakuja anakataa.
Yule Baba Levo. Mimi nasema watu wa Kigoma wampe yule. Kabisa.
Unamsupport Baba Levo 100%.
100%.
Wampe Baba Levo.
Wampe. Yule uchawa anauweza.
Kwa hiyo kumbe kama chawa anaweza.
Yule unajua ubunge sio kusoma sana, sio nini? Akili. Kwani Msukuma amesoma sana?
Si la saba.
Utamnyang'anya ubunge kumsukuma kwao?
Huwezi, yani imagine, wewe imagine CCM wakimsimamisha Baba Levo, alafu kuwe na mpinzani yoyote. Wewe maneno ya Baba Levo.
Mpinzani mwenyewe atakimbia. Yule bingwa.
Ni kama nawaona lakini mimi nakuwa simuelewi Baba Levo.
Umeona?
Kwenye upande mwingine anaweza ka
Nakwambia hivi, yule Baba Levo yuko tayari hata mpige mtu. Kama tunaweza tukashuhudia waziri anataka kupigwa pale.
Unakumbuka alisha kwenda jela.
Ndio maana nakwambiaje, yani yule sasa yule. Yani yule inaweza katokea waziri akasema jamani, mpeni hata barabara moja tupunguze makelele ndani huko. Yaani ile kero ya kusumbuliwa sumbuliwa ile.
Mpeni barabara moja.
Bwana mpeni hata barabara moja kwa.
Yaani kwa ile na mdomo wake lile.
Kwa sababu unajua shida wenzetu hawa wasomi wanaita yes yes mzungu kala mafenesi pale bungeni. Sisi hatuyataka.
Yes mzuka la
Sisi tunataka tusikie pale mbunge wetu anarukaruka kwa uchungu, jamani barabara yangu kule mashimo yamezidi. Jamani hospitali, jamani wagonjwa, maiti jamani zinazuiwa, jamani mi nitaweka shilingi hapa. Ile amsha ile. Kwani wapinzani walikuwa wanafanikiwa vipi bungeni? Mbona? Ile amsha yao ile watu mpaka wanavutika. Lakini sasa mtu mbunge CCM akishakuwa msomi, akifika pale, yes, mzungu kala mafenesi, si nini.
Yaani
Mbona sasa wananchi wanamsikiliza, mbona hasemi shida zetu?
Exactly. Mimi
Mbona? Lakini tukachagua watu umeona Msukuma anavyoropoka kule bungeni.
Baba Levo.
Sasa imefika mara Msukuma sasa kwenye jambo zito, yani spika anaona bora msimamishe Msukuma angalau aseme.
Ajaribu kusawazisha.
Na yeye kweli anabomoka kweli kweli. Mimi sikusoma darasa 7 bwana, lakini haiwezekani.
Huwezi kufanya kitu kama hichi.
Umeona?
Mimi Baba Levo tu ambacho nakuwa naona kama vile namuogopa mshikaji wangu. No doubt it's a good guy, lakini pale tu kwenye kubeti. Yule si anabeti sana.
Nakwambia hivi.
Sikiliza, ngoja nikwambie. Yule anacheza sana kamari. Hicho tu mimi naona Baba Levo, mimi ndo huyo.
Si haituhusu hiyo.
Haituhusu ya kamari.
Akatusemee shida zetu. Basi. Umeona? Kwa nini nakwambia nikwambie kitu?
Nishakuelewa. Nishakuelewa kwamba sisi afanye atachofanya, lakini ataka na wananchi wapate wanachokihitaji.
Akatuwakilishe vizuri. Alafu Baba Levo ana chochoro nyingi. Baba Levo kumfuata Diamond, bwana nisaidie nikijenge dispensary moja hapa, hashindwi.
Safi.
Sasa Diamond atashindwa kujenga hospitali hata ya nani ya kijiji.
Atajenga na kule si kwao pia.
Mtu anachukua mamilioni
Kwenye show moja.
kwenye show moja tu.
Alafu sasa yeye ndio yuko chapa.
Baba Levo anamfuata bwana Diamond, bwana hebu twende. Twende ukapige show kule. Tena anaweza akamwambia twende ukapige show, hela inayopatikana kule ijenge hospitali.
Bwana Baba Levo unasikia hii?
Namwambia Baba Levo, namjua chawa mzuri. Sio yule hatategemea serikali tu. Atamfuata Diamond, atamfuata nani, atamfuata nani. Mbona?
Lakini unajua Babu Tale kashindwa kumtumia Diamond, unajua.
Yeye mwenyewe mwanamuziki ataimba.
Babu Tale hivi naye.
Si ndio tunasema yes yes mzuku kama mafenesi. Yaani unajua tunataka sasa tulipofikia, tunatakiwa tupate watu wenda azimu kama kina Baba Levo wale. Wakalichangamshe bunge, bunge limelala sana.
Sawa sawa.
Umeona? Huku kuna Msukuma tunamsikia anabwata hivi, huku Baba Levo anabwata hivi. Nani mwingine chakamchalakamu ambaye naye
Hata Makonda naye.
Umeona? Watu kama wale ndio wanatakiwa bungeni sasa hivi. Umeona?
Na ndio maana watu wa upinzani wanachagua vijana, watu vijana kama wale machachari. Wakati kina Mnyika wale kina nani kina nani. Umeona ile amshamsha ile mpaka waziri anaogopa. Na hapa nikileta mambo yao hapa kuna Baba Levo, hapa kuna Msukuma, hapa kuna Makonda. Hatonielewa.
Bana, la mwisho. Hatuna muda tena.
Sawa sawa.
Bana, sikiliza. Alikaswenga iko everyday almost. Huyu ni China ndogo. Ukitaka mashine za kukunia nazi, mashine za kusagia,
Juisi ya miwa, Ukitaka mashine za peanut butter, karanga kwa uji, fresh kwa siagi, kwa nini.
juisi ya miwa.
Ukitaka mashine za kutwanga kisamvu.
Exactly.
Ukitaka mashine za kukata mboga mboga, Hapa ndio nyumbani kwake.
Katakata mboga mboga.
Ukitaka blender isiyokufa, sio zile za Kichina zinakufa kufa. Hapa kuna blender ya chuma isiyokufa. Ndio nyumbani kwake hapa.
Mpigie simu namba
0717 47 75 35.
Karibu sana kwenye Alikaswenga, till next time. Bana, China.
Asante sana.
Nashukuru sana.